What's up everyone? My name is Titus. I'm really excited to invite you here. This is Java Programming episode number, I think it is episode number 10. Naam, kama kawaida leo nimeamkia ubavu wa kulia ambao ubavu wangu wa kulia mimi ni upande ambao umegeukia Ulaya, kwa hiyo namzuka kabisa kuongea Kiingereza. Sasa mistake ambayo nilifanya nimeigundua katika episode iliyopita ni kwamba nilisema ile ni episode namba 8 katika introduction, lakini ilikuwa ni episode namba 9 na hii sasa ni episode namba 10. Sasa tumefika katika hatua tamu kabisa ya kufanya programming, na hapa ndipo ambapo utaanza kuona kwamba vitu vinawezekana, vitu ni rahisi kabisa, vitu vinawezekana. Tutakachoenda kukifanya leo ni kujaribu kutengeneza baadhi ya program ambazo zitatupa mazoezi zaidi katika matumizi ya scanner na matumizi ya na jinsi ya kuchukua user input na kufanya data processing. Kama kawaida tuta import library ambayo ni java.util.scanner. Baada ya hapo tutatengeneza variable ambayo data type yake ni scanner. Hiyo data type yako, hiyo variable yako iite jina, sema sawa sawa, nikasema utasema new scanner, alafu kwenye mabano utasema system.in. Okay, usije ukafanya makosa, hii system ni herufi kubwa. Alafu utafunga. What's happened? Oh, kweli hii sio lugha yangu. Hii ni system.in. Haya, baada ya hapo kinachofuata sasa tutatengeneza variable mpya ambayo tutaita tuite iwe string, hiyo variable iwe string jina la kwanza, alafu tuweke ndani ya hilo jina la kwanza tuweke jina dot next line. Kama umeweza kufuatilia vizuri ni kwamba katika Eclipse IDE uzuri wake mwingine ni kwamba ina kitu kile feature ambayo inaitwa autocomplete. Kwa hiyo ukiandika tu jina hapo kabonyeza next, inakupa suggestion kwamba ni kitu gani unataka kuandika. Lakini ukisha type baadhi ya nini utaona kwa karibu zaidi ile data type ambayo unataka, ile sentence ambayo unataka kumalizia. Kwa hiyo utakuta hapo ni next dot next line. Ukimaliza utafunga. Kumbuka kufunga kila line utakayokuwa umeiandika. Baada ya hapo tutaandika string nyingine, variable nyingine ambayo itakuwa jina la pili. Tutasema jina la pili sasa na jina dot next line. Sasa tunataka tufanye kitu kimoja kwamba programu ita execute ili jina, sawa, itachukua input itaingiza humu, alafu itamwambia user aingize jina la kwanza, itachukua jina, itasubiria user aingize. User akiingiza, tunataka imwambie, programu imwambie ingiza jina la pili. Kwa hiyo tutasema siso sema ingiza jina la pili. Sio ukaingiza jina la pili ukaandika pili. Okay, andika ingiza jina la pili. Baada ya hapo programu itasubiria ingize tena jina la pili kwa kutumia line hii.
Hii line ndio inasubiria user input ili i assign moja kwa moja kwenye nini? Kwenye jina la pili. Kwa hiyo akishaingiza jina la pili user, tunataka program iseme hongera, hongera jina. Kwa hiyo hapa tunataka programu iseme hongera, kama ni Bakari iseme Bakari, kama Juma iseme Juma, kutokana na jina ambalo user atakuwa kaingiza. Kwa hiyo tutasema hongera, tutaweka alama ya kujumlisha. Kama unakumbuka katika tutorial zilizopita nilisema ukitumia jumlisha katika string maana yake unafanya concatenation. Sasa tuta concatenate na kile ambacho user atakuwa kaingiza kwenye jina la kwanza na jina la pili. Maana yake ni kwamba tutachukua jumlisha jina la kwanza, tuta concatenate tena na jina la ngapi? Tuta concatenate tena na jina la pili. Sasa hapa kunaweza kukatokea tatizo moja kwamba itaziunganisha. Hebu kwanza labda ni execute afu tatizo nielezee kwa ukaribu zaidi. Twende tu run program yetu sasa. Tab run. Oh, yeah, come on. Yeah. Hapa inahitaji tuingize jina la kwanza, si ndio? Tuseme Abubakar, nitapiga enter. Program inaniambia ingiza jina la pili. Nitaandika Machaku, nitapiga enter. Hongera Abubakari Machaku. Sasa kitu ambacho nataka ukitizame hapa ni kwamba nilichokuwa nataka kukizungumzia ni kwamba hongera Abubakari Machaku tayari unakuta hakuna space hapa katikati. Ili tuweke space itabidi tu concatenate tena hapa katikati, tab na space. Tuongeze tu kitu ambacho hakina nini yote, hakina na herufi yoyote. Kwa hiyo kutokea hapo tukirun program yetu pap, itasema jina Ismail, ingiza jina la pili Rage. Hongera Ismail Rage. Unaona imeprinti vizuri kabisa safari hii. Okay, nadhani unazidi kupata mbinu mbalimbali ya jinsi ya kutumia jinsi gani unaweza ukatumia scanner kuchukua user input na kuprocess data ambazo user anakuwa ameingiza. Sasa mbali na hapo, sijui ukashangaa nimefanyaje, minimize ili tupate nafasi. Mbali na hapo, kuna mbinu nyingine ambazo unaweza ukatumia badala ya kuprinti line ndefu hapa, ukasema kwamba ukaandika variable, string variable, ukaiita jina kamili, ukasema sawa sawa, ukachukua jina la kwanza, tufute, tuandike tu hapa jina la kwanza kujumlisha jina la pili. Ukishajumlisha basi tutasema hongera jina kamili, jina kamili. Labda tunaweza tukaongeza neno lingine tukasema umefaulu, umefaulu. Haya, tukirun program yetu, tap tap, tutaka jina la kwanza Majanga, jina la pili Kimbilio, tupiga enter, hongera Majanga Kimbilio, umefaulu. Tukitaka kuweka space hapa kwenye Majanga Kimbilio, jina la kwanza jumlisha jina la pili, unaweza ukaconcatenate, sawa, ukaconcatenate na space. Kwa hiyo ukirun itakuuliza jina la kwanza Mrisho, itaingiza jina la pili Ngasa Vibonda, ameshika nafasi ya pili. Haya, sasa Kinachofuata hapa kwa haraka haraka ni kurecap, ni kurudia kwa haraka haraka tulichokifanya. Tumeweza kuandaa mazingira yetu ya scanner mpaka hapa, lakini tumeinstall, tumetengeneza variable ambayo jina la kwanza, tukatengeneza variable jina la pili ambalo ina install kile chochote ambacho user atakuwa ameingiza kwenye programu yetu, lakini mwisho tukatengeneza new variable jina kamili, tukajumlisha jina la kwanza, tukaconcatenate na free space, tukaconcatenate tena na jina la pili, baadaye tukaprinti kwenye console na ikatokea vizuri kabisa kama unavyoona. Hadi hapo tuishie hapa kwenye episode namba 10. Naam, mpaka wakati mwingine tena nikutakie